Huyu hapa ni Swaleh Munthar, kijana mwenye umri wa miaka 22 ambaye amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya meno. Kama ilivyo kwa wengi wetu, Swaleh alikuwa na tabia ya kuchelewa kwenda hospitalini.
Kwa muda sasa nimekuwa nikisumbuliwa na jino na imechukua muda sana, nilikuwa sipati usingizi, nilikuwa sili kitu baridi na kitu moto pia, chakula kigumu sana nilikuwa chinathiri upande huu wa jino, na nilichukua muda sana kitambo nikubali kuwa hili jino la niuma.
Lakini siku moja maumivu yakamzidia na akalazimika kufanya uamuzi wa busara.
Nafika time sasa ndo siwezi kula kitu chakula kigumu, nikila sana jino lazidi kuniumiza. Nikaona nimtembelee daktari kwa sababu nilikuwa tayari nishaenda chemist na meza dawa painkiller, lakini bado ilikuwa hazinisaidii.
Baada ya kufanyiwa uchunguzi wa meno, hatimaye daktari akapendekeza kumfanyia tiba ya root canal. Tiba hii imekuwa ikiokoa meno ya watu wengi badala ya kung'olewa.
Matibabu ya root canal kama inavyojulikana ni process ambayo tunafanya wakati mtu jino lake limeoza, kwa lugha ya mtaani, liko na shimo na lile shimo limekuwa deep kidogo. Meno huwa yana layers. Kuna layer ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio nerve. Kwa hivyo mtu anapokuja kwetu na jino lake limeoza na pengine anaumwa sana wakati amekuja kwetu, au amefura upande ule kwenye lile jino au shavu, anakosa usingizi, anashindwa kunywa chai moto au soda baridi, akija tunampiga x-ray. Tunapompiga x-ray tunaangalia lile shimo kwenye jino lake liko deep kiasi gani. Kwa hivyo likiwa liko very deep ndio tunafanya hii procedure inaitwa root canal treatment.
Katika miongo kadhaa iliyopita, matibabu ya root canal yalisifika kuwa na maumivu makubwa. Hata hivyo, kutokana na maendeleo katika fani ya meno na matumizi ya dawa za kutuliza maumivu, watu wengi sasa wanapata maumivu kidogo wakati wa kufanyiwa root canal.
Kwa hivyo root canal procedure hatua ya kwanza ni kutoa ile decay, kule kuoza tunatoa, tunalisafisha lile jino, alafu tunaweka temporary filling, yani kiraka cha muda tu, alafu tunamwandikia dawa saa nyingine, na saa nyingine huwa hakuna dharura ya kupewa dawa yule mgonjwa. Alafu anarudi kwetu baada ya wiki moja, tunamsafisha tena, alafu sasa ndio tunaweka kiraka cha kudumu, yani permanent filling.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, kiwango cha mafanikio ya tiba hii ni zaidi ya asilimia 95. Meno mengi yaliyofanyiwa root canal hudumu maisha yote. Faida ni nyingi, ikiwa ni pamoja na kupunguza maumivu, kuokoa jino na kuzuia maambukizi. Hata hivyo, inaweza kuwa ghali kidogo na kuchukua muda mrefu.
Mtu akishafanyiwa jino lake root canal treatment, linafaa sasa lisimsumbue tena kwa the rest of his life, yani inadumu maisha, isipokuwa pengine kwa bahati mbaya huenda ikatokea lile jino likaoza tena, tunaita reinfection, ambayo hii inaletwa na sababu nyingi. Kwa mfano yule mtu kutozingatia oral hygiene measures, pengine hapigi mswaki vizuri.
Njia mbadala za root canal ni pamoja na kutoa jino lililoharibika, kutokufanya matibabu zaidi au kubadilisha jino kwa kutumia upandikizaji wa meno na kadhalika.